Muulizaji anasema manii siyo najisi. Je, yakinitoka inatakiwa nijitwahirishe mimi pamoja na nguo au nguo haitoharishwi? Na je, naweza kusalia hiyo nguo iliyoshukiwa na manii bila kuitoharisha au mpaka niitoharishe? Jawabu, wameikhtilafiana maulama kuhusiana na mani, je ni najis au si najis? Madhhabi ya Kihanafi na madhhabi ya Kimaliki pamoja na madhhabi ya Kibadhi wanaona kwamba mani ni najis, na dalili zao ni hadithi za kuiosha nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na najisi ambayo imehadithiwa au zimehadithiwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Wakati madhhabu ya Kishafii na ya Kihambali wanaona kwamba mani sio najisi, wanasema ni tahir kutokana na kwamba hadithi zinazosema kwamba Bibi Aisha alikuwa akiisugua kwa kucha zake au akikwangua kwa kucha zake mani katika nguo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Allah na amani zimshukie, yanapokuwa yamekaukia. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalia. Wanasema hiyo ndio hadithi iliyokuwa sahihi, au hadithi hizo ndio zimethibiti za kwamba Bibi Aisha alikuwa akiyakwangua manii katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisalia nguo hiyo. Vile vile wanatoa dalili kwamba manii ni asli ya mwanadamu, na kwa hiyo haipasi kwamba asli ya mwanadamu iwe ni najis, wakati Mwenyezi Mungu kamkirimu na kumtoharisha. Na wanasema vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamuru kuyaosha mani na kujikinga nayo kama mkojo. Na wakajibu kuhusiana na hadithi zinazosema kwamba Bibi Aisha alikuwa akiosha nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mani, kwamba kule kuosha ile nguo hakumaanishi kwamba mani ni najisi, kwa sababu hata mafua na mfano wake yanaoshwa, lakini haimaanishi kwamba ni najis. Kwa hiyo hizo ndio dalili zao, wakati wanaosema kwamba mani ni najis na wao wametegemea hadithi za kuoshwa nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Aisha, kama ile hadithi iliyokuja katika Sunan An-Nasai kutoka kwa Bibi Aisha kwamba anasema kuntu aghsilu aljanabata min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fayakhruju ila salati wa inna buq'a alma'i la fi thawbihi, nilikuwa nikiosha janaba, yani mani, kutoka katika nguo ya Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, kisha hutoka kwenda kusali na madoa ya au mabaka ya maji yanaonekana katika nguo yake. Kwa maana hata kama haikukauka, basi Mtume sallam anaivaa hali ya kuwa mabaka ya maji yaliyooshewa nguo yake mle mahali ambapo yameingia mani, basi yanaonekana, na Mtume sallam anakwenda kusalia nguo ile. Hiyo ni hadithi iliyo katika Sunan An-Nasai. Vile vile ipo katika Ibn Majah. Wakati katika lafzi ya Imam Muslim ndo imekuja ile ya kuyakwangua. Anasema Bibi Aisha radhiyallahu anha, nilikuwa nikiyakwangua katika nguo ya Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, na akisalia nguo hiyo. Sasa hapo ndo kama tulivyosema pakawa pana khilafu baina maulama, kwa sababu riwaya nyingine zinasema alikuwa akiyakwangua kwa kucha, na riwaya nyingine Zinasema alikuwa akiosha nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wale ambao wanasema ni najisi wanategemea riwaya zinazosema kwamba alikuwa akiosha, na wanajibu ile riwaya inayosema kwamba akiyakwangua, kwamba inawezekana kwamba alipokuwa makavu basi aliyakwangua kwanza kwa kucha, halafu akiiosha ile nguo, kwa dalili ya kwamba kuna hadithi mfano ya Ummu Qais binti Muhsan alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu damu ya hedhi inapokuwa katika nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hukihi bidla waghsilihi bima'in wa sidr, akamwambia ikwangue kwa kijiti. Dhila hapa inakusudiwa kijiti kama wanavyosema washereheshi wa hadithi. Ikwangue kwa kijiti halafu ioshe kwa maji na majani ya mkunazi. Kwa hivyo kule kukwangua najisi iliyokuwa kavu kumeamrishwa na Mtume sallam katika najisi nyinginezo, na kwa hiyo anasema yawezekana kwamba Bibi Aisha aliyakwangua yale yaliyoganda halafu tena akaiosha, kama zinavyoashiria hadithi zinazomaanisha kwamba Bibi Aisha alikuwa akiosha nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na manii. Bali wanasema hata ikiwa hakuyaosha, aliyakwangua tu, basi inawezekana kwamba yanapokuwa mabichi aliyaosha, na yalipokuwa yamekauka aliyakwangua, na huko kuyakwangua yaliokuwa yamekaukia katika nguo kwa kucha mpaka yakatoka, yawezekana kukawa ndio kuitoharisha nguo yanapokuwa yameshakauka manii, kwa sababu baadhi ya najasa zinatoharishwa kwa kuzikwangua. Kwa anasema kwa mfano kiatu kinapoingia najisi, ikiwa mtu anataka kusalia kiatu kile, basi anakikwangua ile najisi kwa kukisugua chini kunako ardhi, anakisugua chini kunako ardhi, ikisha kuanguka ile najisi ikaondoka kwenye kiatu, basi kiatu kile kinakuwa kimeshatoharika, na mtu kama anataka kusalia anaweza kusalia kiatu kile kama kina masharti ya kwamba hakizuii vidole kugusa chini kama ilivyotangulia kunabihishwa. Kwa hiyo wanasema kwamba yawezekana kwamba kule kukwangua ndio kuitoharisha ile nguo yanapokuwa yale mani yamekaukia ndani yake, na haya maanishi au kukwangua hakumaanishi kwamba mani sio najisi, kwa vile kuna vitu vingine vinatoharishwa kwa kukwanguliwa ile najisi bila kuoshwa kama viatu kama alivyosema. Bali kuna hadithi nyinginezo kwa mfano Ibn Hibban na Imam Ahmad wamepokea pamoja na wengineo kutoka kwa Jabir ibn Samura, amesema sa'ala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam usalli fi thawbi alladhi ati fihi ahli. Bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisalie nguo ambayo nilimwingilia ndani yake mke wangu au ali yangu. Akasema naam, illa an tara fihi shay'an fataghsilahu. Akamwambia ndio, salia nguo hiyo, isipokuwa kama utaona kitu ndani yake basi utahiosha kwanza. Vile vile imepokewa kutoka kwa Muawiya kwamba yeye alimuuliza ndugu yake Umm Habiba ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi thawbi alladhi yujami'u fihi, je, alikuwa Mtume wa Allah rehma za Allah na amani zimshukia akisalia nguo ambayo alikuwa akiwaingilia wakeze ndani yake? Akasema Bibi Ummu Habiba radhiyallahu anha, naam idha lam yakun fihi adha, naam, alisalia nguo hiyo ikiwa hamna ndani yake adha, kwa maana hamna ndani yake mani. Kwa maana hiyo inamaanisha ikiwa ina mani alikuwa hasalii. Na wakajibu vile vile hoja ya kwamba mani ni asli ya mwanadamu na mwanadamu haiwezekani asli yake ikawa ni najis, wakati Mwenyezi Mungu kamkirimu na kumtaharisha, kwamba si hoja kwamba Mwenyezi Mungu Amemkirimu mwanadamu, ndio kwa maana asili yake sio najis, kwa sababu wanasema kuna baadhi ya vitu vinaweza kuwa vinatokana na najis. Wakatolea mfano maziwa, wanasema maziwa yanatokana na damu, kwa hiyo baadaye amegeuka, Mwenyezi Mungu akayatoharisha yakawa ni tahir. Bali huyu mwanadamu ambaye ni tahir lakini ndani yake imo najis, hiyo mfano damu au kinyesi au mkojo vikiwemo ndani ya mwili wake, yeye anahukumiwa mwili wake ni tahir mpaka vitoke. Kwa hivyo si hoja kwamba mwanadamu yeye anatakiwa awe tahir, kwa hivyo haiwezi kuwa asili yake ni najis. Bali katika madhhab ya Kibadhi, al-Imam Ar-Rabi' rahimahullah katika musnad yake amepokea hadithi kutoka Abu Ubaida kutoka kwa Imam Jabir bin Zaid rahimahumullah kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almaniyu walmadhiyu walwadiyu wa damu alhaida wa damu nifasi najas la yusalla bithawbin waqa'a fihi shay'un min dhalika hatta yughsala wa yazula atharuhu. Maana yake mani na madhi na wadi na damu ya hedhi na damu ya nifasi vyote ni najis. Haisaliwi nguo ambayo kimeingia chochote kati ya hivyo ndani yake mpaka ioshwe na iondoke athari yake. Kwa hivyo kwa upande wa Kibadhi vile vile ipo hadithi inaonyesha wazi wazi kwamba mani pamoja na vinginevyo vilivyotajwa ni najis. Na katika dalili zao nyingine vile vile wamesema kwamba vitu vinavyotoka kwa mwanadamu vinavyowajibisha tohara vyote ni najis, na mani ni miongoni mwa vinavyotoka katika mwili mwanadamu vikawajibisha tohara, kwa hivyo yapewa vile vile hukumu ya najasa. Kwa ajili hiyo tutaona kwamba hili ni suala ambalo maulama wameikhtilafiana ndani yake, si kwamba wote wanakubaliana kwamba najisi, kwamba mani sio najis, bali kama tulivyosema madhhab ya Kibadhi, Alhanafia na Almalikia wanasema kwamba mani ni najis, wakati na hiyo ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad, ingawa riwaya wanaosema ni sahihi zaidi ni kwamba Imam Ahmad pamoja na Imam Shafi wanaona mani sio najis, ni tahir. Kwa ajili hiyo hili swala la khilaf kama tulivyosema. Kwa hivyo wanaosema kwamba mani ni najis, hatakiwi mtu asalie nguo hiyo mpaka aitoharishe, ingawa katika kutoharisha mani kuna khilafu vile vile kwa wale wanaosema ni najis. Mfano Almalikia kama Maibadhi wanasema kwamba hayana budi mani yatahirishwe kwa kuoshwa nguo ikiwa ni mabichi na ikiwa ni makavu, wakati Abu Hanifa amesema ikiwa mabichi ndio yaoshwe kuyatoharisha katika nguo, na ikiwa ni makavu inatosheleza kuyakwangura kwa kucha na mfano wake. Kwa hiyo kwa wanaosema kwamba mani ni najis, hawezi mtu kusalia nguo hiyo mpaka aitoharishe kutokana na mani, na wanaosema kwamba sio najis ndio wanaruhusu yani kusalia nguo hiyo kwa kuwa vile wanachukulia kwamba ni tahiri. Wallahu aalam. Naam, kwa kuongezea kuhusiana na suala la khilafu liliyotangulia, bila shaka jambo la usalama zaidi katika hali kama hii panapokuwa pana khilafu baina maulama ni kujitoa katika khilafu yao, na kujitoa katika khilafu ni kuchukua lililokuwa la usalama zaidi, nalo ni kuosha nguo iliyoingia mani, kwa sababu hapo inakuwa sala ya mtu imesihi kwa mafikiano ya wote. Ama anapokuwa hajaiosha nguo kwa kutegemea kauli ya wanaosema mani sio najis, basi bila shaka atakuwa akajiingiza katika khilafu, kwani wengine wanasema sala yake haitosihi kwa vile nguo aliyosalia ina najasa. Kwa hiyo katika hali ya khilafu kama hii, la usalama ni mtu kujiondoa katika khilafu ya maulama na kuchukua lilokuwa la usalama zaidi, nalo ni Kuosha nguo katika hali kama hii inapoingiwa na manii kabla ya kusalia. Wallahu aalam.